Wasagala, tuchague Msagala, ndio hata bagua wa Kasigau, ndio hata bagua wa Werugha, ndio hata bagua wa Mbale. What is that? Hiyo ni nini? Surely. Hiyo ni nini surely? Na ukiachiwa hao Wakasigau watakuchague ama hao Wasagala wakuchague, watakupeleka popote? So sasa itamaanisha uende ukawadanganye wa Werugha, ukawadanganye wa Mbale, ukawadanganye wa Kishamba na wale wengine. Ndio sasa wewe ukishaingia kwa kiti eti oh. Sasa mnatengenezwe oh, Kasigau Mafia, Werugha Mafia, Wambale Mafia. Sijui sasa hizo zitatusaidia na nini jamani? Na ndio maana utakuta devolution ilifanya vizuri, lakini kuna mahali pengine nao ni kama inatumesi. Kwa sababu imekuja devolution, unakuta ile corruption ilikuwa kule juu imeshuka mpaka huku chini. Alafu sasa si unasikia hao kina mafia kama ni wa huko Werugha, Werugha Mafia, hata wakifanya ufisadi, huyu ni mtu na fulani, huyu ni mtu na ndugu yake, huyu ni mtu na mjomba wake, huyu ni mtu na fulani fulani wake. Wataulizana chochote? Oye, wataulizana chochote? Hata ukiamka na pembe pembe zako anakuuliza, ai mwaindu kwaki kwa benkonya ubo. Ai, sasa unakuta na ni kweli, kwa nini namfanya hivyo? Lakini akikula anakula peke yake. Lakini ukimgusa kidogo anakuuliza kwa nini unanifanya hivyo? So umwache ukiumia. So ndio tunasema hivi kama suluhisho, tunataka tuweke declaration ya kwamba huu uchaguzi unaokuja, sisi Wataita na Wataveta na wakaaji wa Taita Taveta tutaishi kwa amani, upendo na umoja. Tunataka tuweke declaration inasema huu uchaguzi unaokuja mbele yetu tutashikana mikono tuhakikishe ya kwamba tunachagua viongozi ambao watafaa Taita na Taveta. Huu uongozi unaokuja tutachagua yule kiongozi ambaye atakuwa amechukulia watu wote ni sawa, kama vile Mungu alivyotuumba. Akaumba mwanaume na kwa mwanaume akamtoa mwanamke, wakawa ni kiumbe hicho kimo. Sisi nasi watu wa Taita na Taveta na Kenya nzima kwa jumla tunataka kuishi kama vile Mungu alivyofanya nini? Alivyotuumba. Sawa sawa. Kitu kimoja, kitu kimoja. Tusigawanywe na siasa, tusigawanywe na chochote kile kibaya ambacho kitakuja na viongozi, tusigawanywe na vyeo, bali tuhakikishe ya kwamba tumesimama kwa msingi mmoja wa kuweka amani, upendo na umoja. Na kwa hayo machache, Mungu aibariki Suluhisho, Mungu abariki Voi, Mungu aibariki Taita Taveta na Mungu aibariki Kenya. Asanteni.
Haya, Suluhisho hoye! Suluhisho ria! Tunalo suluhisho hatuna? Tunaenda vizuri hatuendi?
Community. 2, business development and employment. And 3, good governance. Na kwa leo tuko hapa kwa sababu ya ajenda hiyo hasa ya good governance, uongozi bora. Si bora uongozi, bali uongozi. When people are united or when the community is united, when people come together, it is for the good or even for bad. Because people might congregate or come together to spread something good or to spread something. But when we come to Suluhisho, we unite to bring something good for the people of Taita Taveta, for the people of Voi and Kenya in general. Business. When people come together, they shall make sure the businesses we do here are done in a conducive environment, and automatically we shall get the good fruits of our businesses.
Employment. We know, we understand that we have got people, yes, they have the employment, but they are not safe in the employment. They have been employed, yes. They earn salaries, yes, but they are not safe. Who shall make them safe? The unity of Suluhisho will safeguard the interests of people who are employed to make sure they are where they are to give the services to the people of Taita Taveta and Kenya in general. Why? Kwa sababu ukimsumbua mwajiriwa, wewe kama ni kiongozi, tutakufuata, tutakuuliza ni kwa nini unasumbua fulani na anapeana huduma kwa mwananchi, na huyo mwananchi ni mzaliwa na mkaaji wa Taita Taveta na ako na haki ya hiyo huduma. Na kikienda zaidi, we shall have a vote of no confidence kwenu. Tuko pamoja? Yes. Na hiyo ndiyo suluhisho la Taita na Taveta. Uongozi bora, good governance. Je, hii tunaongelelea kuhusu umoja wa jamii. Chini ya mwavuli wa umoja wa jamii kunazo zile challenges ambazo zinakuanga ndani ya kila jamii, si ndio? Ndani ya jamii kuna ugonjwa, ndani ya jamii kuna elimu, ndani ya jamii kuna mambo mengi katika jamii. Je, wakati hizo challenges tunazipata, viongozi wako wapi wakati tunaketi kuchanga kuhakikisha mtoto wa Wakio, wakati tunachanga kuhakikisha mtoto wa Chalo, wakati tunachanga kuhakikisha mtoto wa Omondi na Kamau wanaenda shule, viongozi wako wapi? Kwa sababu gani? Hiyo nafasi ya elimu, kunaye kiongozi ambayo analai directly, ako kwa hiyo nafasi, lakini kwa sababu ya upungufu wa uongozi wake hatupati hiyo service vile inavyohitajika. Tuko pamoja? Yes, na ndiyo maana tunasema ni lazima tutafuatilizia uongozi tuweze kupata uongozi bora, si bora uongozi, tupate uongozi bora, ili diposa yule kiongozi awe na moyo wa kuweza kumsaidia yule mwananchi, na si kumsaidia tu, kwa sababu hiyo ni haki ya huyo mwananchi aweze kuipata. Kwani hiyo pesa inaenda wapi? Katika nafasi ya upendo, amani na nini na umoja. Sawa sawa, eh? Hiyo hatutatoka, hatuta deviate kutoka hiyo nafasi ya upendo, amani na umoja. Hiyo tutaenda, tutatembea nayo. Waswahili wakasema umoja ni nguvu, utengano ni huu ni umoja, si umoja. Hii ni nguvu, si nguvu. Ningependa kusema hivi tukimalizia hii suluhisho tunaongelelea hapa leo. Ukitaka kuwa mmoja wa wanasuluhisho, chukua hii namba. Kama unataka kuwa mmoja wa wanasuluhisho, chukua hii namba. Haijalishi wewe ni nani, unatoka wapi, unaishi wapi, lakini kama unataka tupate suluhu ya uongozi wetu kupitia kwa nguvu yetu ya kutoka kwa jamaa, chukua hii namba 0720 953 412, 0720 953 412. Tunataka kutengeneza suluhisho ambao iko na watu wengi kama siafu ndani ya Taita Taveta, ili diposa tukiamua kuenda kubisha kwa ofisi yoyote ni tunasukuma ujumbe tu na tunatoka tunaenda, tunajua ni kwa nini kitu fulani hakifanyiki.
Kwa sababu gani? Hawa viongozi hakuna lugha wanasikiaga kando na hiyo ya kusukumwa. Tuko pamoja?
Tuko sote
Lakini tutawasukuma, tuwasukume, tukiwasukuma ni kuwafunza, eh? Tunawasukuma, tuwasukume, tukiwafunza mpaka dakika ya mwisho wakituona anasema, "Oh, tulie, mnasemaje?" Basi sasa hapo ndio tutakuwa tumefit katika ile nafasi yetu kama wananchi, kwa sababu tunaambiwa the sovereign power of the Kenyan people, it belongs to the citizens themselves. Nguvu ni yetu sisi, lakini mafunzo ya kujulishwa kuhusu hiyo nguvu ndio hatupewi. Wewe utakuwa unajua nguvu ni yako, lakini hiyo mafunzo ya kufanya hiyo nguvu ifanye kazi hauna. So na ukibaki peke yako utaenda wapi? Umewahi jiuliza ni kwa nini watoto wa class 8 wanafanya mtihani na watoto washaenda, kama tufuate ile mfano wa zamani, watoto washaenda shule mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, alafu huku mwezi wa tano unakuja kuona mtoto ambaye alipita vizuri, unakuja kusikia hebu tuchangeni, kwa sababu kuna mtoto alipita vizuri na hakuna mtu hata amemuona. Unakuja kumuona labda kwa gazeti ama amepata labda sijui nina akawekwa kwa mtandao, alafu sasa ndio tunasoma hiyo aibu inapita, hiyo aibu inapita, na hapo kuna kiongozi. Na hapo hapo katika harakati hiyo eti kunatokea kiongozi anasema, sasa nimemchukua nitamsomesha. Ulikuwa wapi? Yaani hao watoto wakiwa hata class 8 na wakifanya mtihani, hakukuwa na mtu anaweza jua ni watoto wangapi wamefanya mtihani hii darasa, na kuna mtoto anahitaji kusaidiwa. Ni uongozi mbaya, ni uongozi mbaya, na hiyo itafuatiliziwa na suluhisho. Kwanza sisi tunamchukua, tunachanga shilingi 50 50, kwani ukitoa 50 utakosa nini? Ule mtoto ataenda shule, hataenda shule? Alafu sasa tukishakuwa tumemuingiza shuleni, sasa tuje tuwatoe nguo
hapo sasa.
kwa sababu umoja ni mtu akiwa amegonjeka na ni mwanasuluhisho, sisi tutaungana, kwa sababu ameenda hospitali amekosa madawa, tutaenda kumnunulia dawa mahali popote, tutachanga, tutalala njaa, tuchange, tumnunulie dawa. Alafu tukimaliza kununua dawa, akiwa amepona ama anaendelea na kupona, tunawaendea tuende tuwavue nguo. Uongozi bora tutaupata, hatutaupata? Wakati wa umeisha, sasa ni wakati wa kupigia matendo na utendakazi wa mwananchi. Kama mtu hujawahi muona amejenga choo mahali na kuna pesa za hiyo kazi, kama mtu hujawahi muona amechanga pesa, amejenga shule mahali na kuna pesa za hiyo, kama mtu hujawahi muona ama kumsikia hapa Taita, hapa Voi ametenda, amefanya kazi yoyote, wewe unatuambia tumpigie kura. Wewe sasa unatuambia tumpigie kura kwa misingi gani? Wataita na Wataveta, tuamke, tufuate maendeleo, tusifuate nyimbo, tusifuate soda, tusifuate maji, tusifuate dera, tufuate maendeleo. Hata leo sisi tutakunywa soda hapa na pale hakuna pesa ya mwanasiasa. Ni shilingi 10, shilingi 20, shilingi 50 za mtu mwingine, za sisi wenyewe.